Tizo touches, baby.
Purchase your tracks today.
Tizo touches, baby.
Purchase your tracks today.
Halo? Halo? Ni nzuri bosi. Halo? Nzuri bosi wangu. Ah, mdogo mdogo na hapa ndo nipo site hapa, ila mafundi leo mafundi hawakuja bosi leo. Leo mafundi hawakuja kazini, niko mwenyewe hapa site, niko peke yangu tu. Ah, mimi sijajua, nimekuja kazini afu hata jana fundi mkuu aliniambia nisije, ila mimi nimekuja sababu bosi, yani sina kazi ya kufanya mtaani. Yenyewe ndo kazi ambayo nilikuwa naitegemea. Jana bosi akaa amenifukuza, bosi mkuu anasema kwamba nisije kufanya kazi. Kwa hiyo tajiri yani see. Mimi nadai tu shilingi 4,000 tu bosi wangu. Eh? Ndio. Bosi. Bosi. Bosi.
Aise, sasa ilikuwa imebakia shilingi ngapi?
18,000 tu bosi.
18,000.
Tajiri, tajiri kama tajiri.
Sawa. 18. Hizi hapa.
Nashukuru sana bosi.
Asante sana.
Nadhani Mungu
Shukrani, shukrani, shukrani.
Ah, bosi nashukuru sana.
Hali na kazi nyingine nitakupatia.
Haina noma bosi. Unajua kitengo sijawahi kukufelisha bosi wangu.
Naomba kusaidie peleka nyumbani.
Haina noma bosi.
Hapa.
Ah.
Sijai kumpata mtu ambaye anaweza akanifariji. Sehemu hapo nitakuwa na magumu. Au nimezaliwa ili nije kuhangaika, sio kwa ajili ya kufurahi kama watu wengine. Kwa nini napitia maisha magumu kiasi hiki?
Purchase your tracks today.
Ah, vipi Soni?
Safi.
Kama kawa.
Fresh.
Hamna fresh hapo ndugu yangu, mimi nakuelewa vizuri sana unajua. Yaani kama upo sawa, hebu niambie.
Hamna, niko poa, niko poa, niko poa.
Unajua nini bro? Mimi nakujua vizuri sana. Yaani ukiwa kwenye situation ya furaha naelewa, ukiwa una stress mizonge nini, mimi nakujua. Usinifiche, mimi ni ndugu yako. Je, kuwa mnafiki kwako, unaelewa hilo swala. Yeah. Hebu niambie tusaidiane kwenye hili jambo.
Say brother, kama walivyosema bwana mwenzio, mimi siko poa, na ukisikia siko poa, siko poa kweli. Sawa. Leo kuna kibarua fulani hivi nilikuwa nacho kwa mzee Simon, sijui kama unampata
Yeah, nampata yule mzee mwenyekiti yule wa kijiji nani yule.
Simon ya.
Yeah, nimeshampata.
Yule mzee nilikuwa na kibarua kwake pale, lakini nimepiga kama siku mbili tatu hivi, siku mbili tatu, leo kwa siku ya nne nafanya kazi kwake. Ila leo nimeenda kazini, majibu ambayo yalitoka pale. Sasa yani alinipigia simu, mimi niko site, mafundi leo hawakuja, kama unajua sisi vibarua lazima ujitume sana kwenye kazi. Uone kama ungepata hata shilingi 500, shilingi 1000 ya kusaidia kwenye issue zako za kawaida. Na kama unafahamu mimi hapa nyumbani nakaa mwenyewe. Sina mtu yeyote yule wa kunipa faraja kwenye maisha yangu. Umeona? Sasa bwana, mimi leo nimeenda pale kazini, mzee akawa amenipigia simu. Nilijua labda hata kuna hela anataka kunipea, maana kuna kiasi fulani hivi nilikuwa namdai shilingi 4000 nilikuwa namdai. Ila uweze yani alinifukuza kama mbwa, kama toka kazini kwake sijui nini yani. Unavyoona hivi ndugu yangu mimi yani kwa siku ya leo sielewi nitaishije. Yaani sielewi, sina pa kuanzia.
Ah, sio. Kwanza pole sana ndugu yangu. Pole, pole, pole. Mimi yule mzee namuelewa yule. Yule mzee ni mkorofi sana. Ila isiwe issue. Isiwe issue bro. Achana nayo, tafuta mchongo mwingine. Yaani hii isikupelekee kwamba ukate tamaa au ushindwe kufanya hizi kazi zetu za vibarua kwa sababu ya hiyo changamoto uliyoipata kwa huyo mzee. Mimi huyo mzee namuelewa vizuri sana. Sawa. Usijinamie sana, isikupeni sana. Hiyo hela achana nayo. Mungu atafungua. Mungu aliyefungua milango hiyo hapo atafungua na mingine. Sawa, hiyo achana nayo. Kikubwa vipi lakini ushakula?
Ai, sasa ndugu yangu bwana. Mimi nimekula.
Amna. Umekula kweli?
Yeah, nimekula asubuhi nilikula.
Bro, unajua sipendi kuona upo kwenye hii hali. Mimi nakuelewa, hauna wazazi, hauna ndugu. Angalau hata mimi nyumbani wazee wapo naweza kuambia wakafanya. Ila wewe hamna. Alafu nakuelewa mzee, isitoshe huyo mzee mwenyewe uko kazini umesema amezingua. Hem, niambie usinifiche bana. Ya, usinifiche bana bro.
Na sijala, sijala.
Ah, pole sana. Ila sema nini? So issue. Unamdai shilingi ngapi huyo mzee kwani?
Nilikuwa ananiambia tu shilingi 4000, 4000 tu. Shilingi 4000.
Hii hapa utakula bro. Mimi naenda kuhaso kule. Ya, shika tu bro, usiwe na shida. Ila anasemaje? Yaani hawezi kusababisha mshikaji wangu unakaa kinyonge sana. Mimi namfuata huko huko, yani liwalo na liwe leo. Efuni yako ataleta. Yaani sisi tu haso na kidogo chetu azulumu ndo manini sasa. Oya kaka, siwezi kukubali. Mimi ngoja niende. Nenda kuliamsha huko huko. Mimi naenda hivi.